Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Watukufu wa Islam, karibuni sana katika kipindi maridhawa kabisa cha Simulizi za Ramadhani. Na kama ujuavyo, kipindi cha Simulizi za Ramadhani lengo lake kubwa haswa ni kusikia kutoka kwenu waumini wa Kiislamu mkiwa mnatuelezea Ramadhani ya mwaka huu 2020 sawa na mwaka 1441 Hijiria, mmeipokeaje na mnafanya harakati gani katika kujikurubisha kwake Allah tabaraka wa taala, sote kwa pamoja tuweze kulifikia lengo la kuwa wacha Mungu. Katika kupata maelezo hii leo nazungumza naye Mtumwa Saidi kutoka kule visiwani Zanzibar, mwandishi wa habari huyu kutoka hapa hapa Azam TV. Mtumwa Saidi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Za huko?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Habari za visiwani?
Huku namshukuru Mungu tuko salama alhamdulillah.
Masha Allah. Haya Mtumwa, tunataka kufahamu kule visiwani huko ulipo wewe, Ramadhani imepokelewaje na mambo yanaendaje katika kuikamilisha nguzo hii ya dini?
Asante. Sisi kwa upande wa Zanzibar, mashallah, kila mfungo wa mwezi wa Ramadhani mambo mengi yanabadilika. Sema mambo mengi yanabadilika kuanzia mavazi, mwenendo wa kula mchana, yani na mambo mengine. Kwa mfano, ukifika mwezi wa Ramadhani visiwani hapa, wale wafanyabiashara ambao wakiuza chakula mchana hawaruhusiwi kupika mchana mpaka saa 12 kwa ajili ya kufutari. Na wale ambao walizoea kuvaa mavazi ambayo hayana stara, pia kipindi hiki huwa hairuhusiwi. Ingawaje miaka ya nyuma mwezi wa Ramadhani mtu ukivaa vazi ambalo sio sahihi ulikuwa unapigwa mikwaju, lakini kwa sasa hivi watu wameelimishwa, asilimia kubwa mikwaju imeondoka na watu wanavaa vyema. Na ukija katika maeneo ya soko unakuta watu wengi, kwa sababu mtu Ramadhani anakwambia ameshinda kutwa nzima, anataka apike futari ambayo atairidhia, na kila mtu anapofunga nafsi yake na thamani tofauti. Kwa unakuta katika maeneo ya soko watu wengi wananunua mahitaji hapa na pale, ili mradi tu kufika saa 12 basi aweze kufuturu kile kitu ambacho amependa. Na mbali na hilo, katika maeneo ya madukani, kwa sababu asilimia kubwa wazazi wa huku wanapenda watoto wao wavae, na mtu atajinyima chochote kile akosa, lakini ili mradi mwezi wa Ramadhani ukimaliza sikukuu, mtoto atavaa kuanzia asubuhi, kumaanisha labda mtoto wa kiume ni kanzu mpya na mchana nguo mpya. Ingawaje kwa mwaka huu tumeambiwa kwamba mikusanyiko ya sikukuu ile tulizoea haitakuwepo kutokana na corona. Sijajua tukifika katika siku hiyo watu watatembea sikukuu kwa mfumo gani, ule ule kukaa ndani wasiende katika mikusanyiko ya watu au itakuwa vipi?
Vipi kuhusiana na swala za tarawih, kiujumla swala za jamaa, kwa sababu baadhi ya nchi duniani wamesitisha kabisa mikusanyiko ikiwemo ibada za pamoja, lakini bahati nzuri kwa Tanzania hali haijabadilika. Baadhi ya misikiti imekuwa ikiendelea kufanya swala za jamaa, lakini misikiti mingine imekuwa sasa imesitisha jambo hili. Zanzibar kule hali ikoje kuhusiana na hilo?
Kwa huku Zanzibar, sehemu ya misikiti ibada inaendelea kama kawaida kwa watu kutii ile agizo la ofisi ya Mufti kwamba wakae mita 1.5 baina ya mtu na mtu, na pia wasome sura fupi ili ibada isiwe ya muda mrefu. Na kwa mfano sasa hivi pia kwenye tarawih usiku tulizoea inaanza saa 2 mpaka labda saa 4, lakini siku hizi tarawih inakuwa ni ya muda mfupi, sura nyingi za ni fupi, ili mradi tu ile mikusanyiko isiwepo.
Swala zima la darsa, mashehe wa visiwani Zanzibar hawajafikiria utaratibu mbadala wa kutoa darsa zao, kwa mfano kwa kutumia njia ya mitandao ya kijamii?
Wapo baadhi yao wanatumia mitandao ya kijamii kwa kufanya hivyo na waumini wanafuata, lakini wapo baadhi yao wanatoa darasa labda kwa kupitia mto sala sana za Ijumaa kidogo tu, watu wameenda kusali wanapata muda ule kama dakika kadhaa, wakapewa mambo mawili matatu kuhusiana na mwezi mtukufu na Ramadhani yake.
Nilikuwa nikizungumza naye Mtumwa Saidi, mwandishi wa habari huyu kutoka Azam TV, yeye akiwa na makazi yake kule visiwani Zanzibar, akitueleza kwa upana namna ambavyo waumini wa Kiislamu lakini pia jamii nzima kutoka visiwani Zanzibar ilivyoupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu na kile ambacho kinaendelea visiwani humo. Walilahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazungumzo hayo na Mtumwa Saidi, na hivi sasa nikupeleke katika kile ambacho umetutumia kwenye mitandao yetu ya kijamii lakini pia kupitia WhatsApp.
Hii leo tunatazamia suala zima la kukosekana kwa darasa za pamoja katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan kutokana na changamoto ya ugonjwa wa COVID-19 ambao dunia nzima umefika kwa takriban asilimia zaidi ya 95 ya nchi zote duniani zimeathirika na ugonjwa huu. Moja kwa moja tuangazie kile ambacho wewe umetuandikia katika ukurasa wa Facebook, INSTAGRAM pamoja na TWITTER, ukijaribu kueleza maoni yako, ukijaribu kueleza ufahamu wako. Je, darasa za mitandaoni zinaweza zikawa njia mbadala katika kipindi hiki cha COVID-19? Tunaangazia moja kwa moja na tunaanza na ukurasa wetu wa Facebook, naye tunayefungua naye ni Maganja Abi. Maganja Abi anatuambia wepesi wa darasa za mitandaoni ni kuwa zina uwezo wa kufikia watu wengi kwa muda mmoja, na pia mtu ana uwezo wa kufuatilia darasa mahala popote atakapokuwepo. Ugumu wake unakuja katika mazingira ambayo watu wanaohitaji kupata zile darasa ama kujifunza wanakuwepo, lakini hawana uwezo wa vitendea kazi ama huduma nzuri ya internet. Hii ina maana watu hao watakosa faida zitokanazo na darasa husika. Hashim Rwega yeye anasema tumuombe Mwenyezi Mungu zaidi pamoja na kuleta istighfar. Nikiendelea tena katika ukurasa wa INSTAGRAM na mtazama sasa Gimbi 53. Gimbi 53 anasema darasa mtandaoni linaendelea na ni zuri, ila tatizo ni uwezo wa kumudu gharama za mtandao. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Harubu Suba yeye anasema bora darasa zitolewe mtandaoni. Changamoto ya COVID-19 kimsingi imesababisha mikutano ama mikusanyiko ya watu wengi sana kusitishwa, na hii ni kutokana na hofu ya kuendelea kuenea zaidi kwa ugonjwa huu wa COVID-19. Hivyo watukufu wa Islamu wanajaribu kupendekeza mashehe wetu wajikite katika kutoa darasa katika mitandao ya kijamii ama mitandao mbalimbali. Mmoja kati ya mashehe ambao huwa wanatoa sana darasa kupitia mitandao ya kijamii ni Shekhe Isa Uthman Isa, yule ambaye ni imamu mkuu wa Masjid Al-Maamur iliyopo Upanga jijini Dar es Salaam. Mimi huwa nafuatilia darasa zake katika ukurasa wake rasmi kabisa wa TWITTER. Katika ukurasa wetu wa TWITTER namtazama hapo May First, yeye akisema wepesi ni popote na muda wowote waweza fuatilia darasa. Ugumu uwezo wa kuzifikia hizo darasa, kwa mfano kuwa na simu rumumu, kuwa na bando ya internet, kuwa na kompyuta mpakato, lakini pia umeme kukatika kipindi cha darasa. Ibn Badru yeye anasema Allah tabaraka wa taala akijalia darasa hizi kuwa mitandaoni zitasaidia pia, na hata TV za Kiislamu nazo zimeweka darasa. Tumepoteza ule ukaribu na ladha ya kuwa pamoja misikitini. Allah atufanyie wepesi, gonjwa hili liishe. Chukua tahadhari, COVID Tanzania, Tanzania COVID-19 Tanzania ipo. Hayo yalikuwa ni maoni yake ndugu yetu huyu Muislamu mwenzetu Bin Badru, akituambia ya kwamba kwanza kabisa tuchukue tahadhari kwa sababu ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini kwetu Tanzania bado upo, lakini wakati huo huo akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wepesi ili darasa hizi ziweze kupatikana katika mitandao ya kijamii. Mimi niseme kwamba darasa hizi katika mitandao ya kijamii zipo, ni suala la sisi Waislamu kujibidiisha. Nimemtaja Sheikh Isa Uthman wa Masjid Maamur, lakini pia nimekuonyesha mashekhe mbalimbali akiwemo Sheikh Izuddin kutoka kule jijini Mombasa, Kenya. Nimekuonyesha Sheikh Uthman Maalim ambaye makazi yake sana ni visiwani Zanzibar, lakini nimekuonyesha Sheikh Kishki Nurdin ambaye makazi yake ni Dar es Salaam. Wote hawa wanatoa darasa kupitia mitandao mbalimbali. Kwa hiyo tufanye jitihada insha Allahu taala tuweze kuzifikia darasa hizo na kujifunza. Nikimalizia maoni katika ukurasa wa TWITTER na kwenda kumtazama Abdul Karim Salah. Abdul Karim Salah anatuambia masha Allah, ni kweli mtandaoni unaweza ukajifunza vingi kwa wakati mmoja na kwa muda mrefu pia. Mchangiaji mwingine anasema ndiyo, iwe ndiyo njia mbadala kwa dharura, Na wepesi wake ni kwamba inaokoa muda wa kuifuata inapopatikana, na mtu anaweza kuisoma na kuifuatilia kwa muda wake. Lakini ugumu, mtandaoni kuna chagua, inawalenga wale wenye vifaa pamoja na mitandao tu. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa hayo maoni ambayo mmetufikishia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya kipindi hiki tunaiangazia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man sama Ramadhan thumma atba'ahu bi sitti min Shawwal kana kasiyami dahr. Na katika mapokezi mengine, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami ad-dahr. Maana ya hadithi hii ni kwamba yeyote yule ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani kisha baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani akafuatiliza kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, bimaana ule mwezi ambao unakuja baada ya Ramadhani, huhesabiwa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Maelezo mafupi kuhusiana na hii hadithi ni kwamba jema moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hulilipa mara 10. Kwa hivyo katika tafsiri ya maulama kuhusiana na hadithi hii, ikiwa mwezi moja utakuwa una siku 30 mathalan, kana kwamba mfungaji huyu amefunga siku 300, kwa sababu kila siku moja inalipwa mara 10 mfano wake. Kisha atakapoimaliza funga ya Ramadhani na ile hali ya kuwa amepata siku hizo 300, akafunga tena siku 6 ndani ya mwezi wa Shawwal, na zenyewe pia tutazipa ujira ule ule, atakuwa amepata siku 60, na mwaka una siku 363 takriban. Kwa hivyo kwa ijtihadi yao ulama wakaona kwamba ule mwaka unaozungumziwa tafsiri yake ni hiyo, kwamba jema moja ama siku moja inalipwa mara 10 na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii Ni funga ambayo ameisunisha au ameipendekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuifunga baada ya kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Ni saumu ambayo inamlazimu mwanaume kama vile ambavyo inamlazimu pia mwanamke, na wala sababu yake si kwamba anatakiwa kuifunga mwanamke eti kwa kuwa kuna baadhi ya masiku aliyaacha katika funga yake ya mwezi wa Ramadhani. Uelewa huu ni mbovu na hayo sio makusudio ya hadithi hii na si malengo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana katika hadithi amesema man sama Ramadhan, mwenye kufunga Ramadhani. Hajasema ni mwanaume au ni mwanamke, bali amewakusudia wote wale ambao ni Waislamu waliowajibika na ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibada hii si ibada ya faradhi, bimaana si ya lazima kiasi kwamba haitoachwa. Hapana, ikiwezekana kuacha itaachwa, aidha kutokana na maradhi, kutokana na safari, yote haya yanawezekana kuiacha funga ya sita Shawwal. Katika hadithi hii kuna baadhi ya maswali ambayo daima huwa yanajitokeza kwa Waislamu. Je, ni lazima kufunga saumu ya sita Shawwal kwa kila mwaka? Ni lazima? Kifupi, kama tunatafuta hukumu katika hili jambo, tukisema ni lazima itakuwa tumeiwajibisha, imekuwa ni wajibu kama vile funga ya mwezi wa Ramadhani. Bali somo hii ni ya sunna, na muda wa kuwa sisi tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo sunna yake. Kwa hivyo tunasema inatupasa sisi kufunga saumu ya sita Shawwal baada ya kumalizika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, lakini ufungaji wake unakuwa ni wa sunna na wala ufungaji wake si wa wajibu kwa maana ya kwamba ni faradhi, hapana. Kadhalika katika hadithi hii kunajitokeza swali jingine kwamba je, ukianza moja na siku zenyewe ziko sita, ukianza moja, je, haupasi kuacha mpaka ziishe zote? Jibu ni naam, kwamba ukianza siku ya kwanza haupaswi kuacha mpaka ziishe zote, japo kuna maelezo katika swali hili. Haupaswi kuacha kwa maana ya kwamba lazima ukamilishe siku zote sita, lakini kama itakuwa je, ukianza moja haupaswi kuacha mpaka ziishe zote, kwa maana ya kufunga saumu ya sita Shawali mfululizo, jibu lake ni la. Yaani si lazima uifunge siku ya kwanza, ya pili mpaka ya sita mfululizo. Hapana, sheria inakuruhusu kufunga siku moja ukaacha mbili, ukaacha tatu, au ukaamua kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, lakini kwa nia ya kufunga saumu ya sita Shawwal. Kwa hivyo una khiari kufunga siku mbili ukaacha tatu, kufunga siku tatu ukaacha tano, kufunga siku moja ukaacha nyingine. Una khiari. Kinachotakiwa kwako wewe uhakikishe kwamba masiku yote sita haya yamepatikana ndani ya mwezi wa Shawwal. Kadhalika kunajitokeza jambo la tatu. Je, anayeacha siku moja miongoni mwa hizo siku sita hapati malipo kwa zile au hapati malipo kwa hiyo siku moja aliyofunga? Jawabu ni kwamba atakapofunga siku moja ndani ya mwezi wa Shawwal na ikawa hakuweza kumalizia siku tano zilizobakia, aidha ni kwa maradhi au kwa sababu nyingine yoyote ile ambayo ndiyo iliyopelekea kwake yeye kushindwa kumalizia siku tano zilizobakia, ni kwamba malipo atapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena atalipwa pasi na kunyimwa haki yake, kwa sababu ni ibada na ameitekeleza, kama inavyobainisha hadithi nyingine, mwenye kufunga siku moja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Allah huweka mbali uso wake na moto wa Jahannam 70 kharifan, kama utaitafsiri kwamba ni maili ama utaitafsiri kwamba ni kilomita, lakini ujira wa mfungaji utapatikana kwa kule kuifunga siku moja.
Kadhalika kuna swali la nne ambalo linajitokeza pia katika hadithi hii. Je, unapoacha siku kadhaa ndani ya mwezi unawajibika kulipa katika miezi mingine? Kama nitakuwa nimelielewa vizuri swali hili la muulizaji kwamba unapoacha ndani ya mwezi, bimaana katika mwezi wa Shawwal ambamo ndani yake ndipo ulipotakiwa ufunge zile siku sita, kisha ukaacha mathalan ukafunga siku tatu ama ukafunga siku nne, je, siku zilizobakia unaruhusiwa kuzilipa katika miezi mingine? Jawabu ni la. Ndio maana saumu hii ikaitwa Sitatu-Min-Shawwal, ni siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa hivyo mwezi wa Shawwal ukishamalizika, hukumu ya kufunga zile siku za ndani ya mwezi wa Shawwal zitakuwa zimekwisha. Hautoweza kufunga katika mwezi mwingine kwa ajili ya kulipia saumu ya Sitatu-Min-Shawwal. Badala yake ulichofunga ndicho utakacholipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kama ni saumu ya Ramadhani, hiyo ni ruhusa kuja kuilipa katika miezi mingine kama alivyobainisha mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au atakuwa ni msafiri hawezi kufunga, faiddatun min ayamin ukhar, atakuja kulipa saumu hizo alizoziacha katika masiku na miezi mingine inayofuata huko mbeleni. Katika hadithi hii kuna baadhi ya Waislamu wanatatizika na ndio maana wanataka kujua, je, mfungaji wa sita Shawwal pindi anapofariki dunia huwa anamrithisha mwanaye saumu hii baada ya kifo chake, au anamrithisha kabla ya kufa, narithishwa na wengine baada ya kuwa ameshafariki? Cha msingi ni kwamba, je, mtoto aliyebakia baada ya kifo, aidha ni cha baba yake au mama yake, na mama au baba alikuwa akifunga hii sita Shawwal, je, mtoto huyu anarithishwa ama anarithi swaumu hii? Hapa jambo la mwanzo, hakuna mirathi katika saumu. Hakuna mirathi katika saumu kwa sababu saumu sio mali. Kinachorithiwa daima huwa ni mali. Sasa mtoto huyu anarithi nini na wakati hii ni ibada? Kwa hivyo mtoto harithishwi saumu ya sita min Shawwal. Mtoto harithishwi saumu hii, bali mtoto anatekeleza ibada ya funga ya sita min Shawwal kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe, na wala haifungi saumu ya sita Shawwal kwa ajili ya baba, wala haifungi saumu ya sita Shawwal kwa ajili ya mama, bali ibada hii anaitekeleza kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan falinafsihi, mwenye kutenda wema wowote ule basi yeye anakuwa anaitendea wema huo nafsi yake yeye mwenyewe binafsi. Jambo la kuzingatia katika ibada kwa ujumla, ibada ya funga iwe ni ya somu ya Ramadhani au iwe ni ya sita Shawwal, ni jambo ambalo kwa hakika mtu hatakiwi kuliacha, kwa sababu hii ni ibada. Hatakiwi kuliacha pindi ambapo atakuwa ana afya, ni mzima na ana uwezo wa kufunga, ni lazima kwake yeye aifunge ibada ya sita min Shawwal, kwa sababu ni utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na ni ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka hapo mauti yatakapokudiriki. Mpaka hapa nahitimisha kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa sisi ni wenye kuifunga somu ya Ramadhani na hatimaye kuitekeleza saumu nyingine ya sita min Shawwal. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.